Naitwa Apostle Johannes John, nikukaribisha kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko, leo nataka nikufundishe system ya mahusiano yenye uwepo wa Yesu Kristo. Lazima ujue unapokuwa umeoa au umeolewa bila kufata misingi ya kimungu, ndoa yako itavunjika, itakosa mwelekeo na mwisho wa mwisho hakuna kitakachofanyika. Kulingana na maandiko, imeandikwa kwamba mwanaume ataacha familia yake, ataambatana na mke wake, watakuwa kitu kimoja. Lakini pia maandiko yakasema kwamba mwanaume amtii na kumnyenyekea mume wake kama bwana wake, lakini mwanamume ampende na kumheshimu mke wake. Leo ili uweze kujenga familia na ndoa ambayo ina maana, ina msingi, jifunze hayo. Lakini pia maandiko akasema kwamba mwanaume awe tayari kujitoa kwa ajili ya mwanamke, kumhudumia na kumjali na kumpenda kama mwili wake mwenyewe, kama Yesu alivyolipenda kanisa. Watu wengi leo upendo umepungua, lakini kumbuka upendo ndo tiketi ya Mungu. Ukiona wewe ni Mkristo, ukiona wewe unamwamini Mungu wa mbinguni tunayemwabudu, alafu hauna upendo kwa majirani, hauna upendo kwa Mungu, hauna upendo kwa mke wako, hauna upendo kwa mume wako, hauna upendo kwa watoto wako, hauna upendo kwa majirani, hata maadui zako, ndugu yangu, unatumia kanuni ya shetani katika vita ya Mungu ya kiroho. Watu wengi leo hawapati matokeo kwa Mungu kwa sababu hatuna upendo. Tumekuwa ni watu wa kuhukumu, watu wa kulaani, watu wa kulaumu, watu wa kujiona sisi ni bora zaidi ya wengine. Lakini Mungu anasema tuwatangulize wenzetu na kuwaona wao ni bora zaidi yetu. Nataka leo nikupe siri ambayo itaweza kukufanya uwe nyota mkuu na upendwe na Mungu kupita kawaida. Tengeneza maisha ya upendo. Kusoma kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 13 anakwambia ukiwa na upendo ni majawabu ya mambo yote, kwa sababu upendo haudhurumu, upendo hauoni chuki, upendo hauoni kinyongo, upendo haukumi, upendo haupungui jambo lolote. Watu wengi huwa tunawapenda tu wanaotupenda, lakini watu wasiotupenda tunawachukia. Rafiki yangu, hiyo chuki itakusaidia nini? Hata kama umchukie mtu utaumia moyo, utaishi maisha bila furaha, utakuwa ni mtu wa kuwaza kila wakati. Lakini ukianza leo kumpenda kama maandiko yanavyosema, nakupa uhakika maisha yako yataanza kuwa salama. Ukisoma Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 44 anakwambia wapende maadui na kuwaombea wanaokuudhi. Ina maana pale ndo utapata thawabu, utakuwa mkamilifu mbele ya Mungu. Lakini pia maandiko Malaki anakwambia Mungu anachukia kuachana. Kwa hiyo unapokuwa mwenzi wako ukimwacha, Mungu anapiga laana. Ndio maana ndoa nyingi zilizovunjika hata baraka ilipotea. Au ulipoachana na mume wako au mke wako, unashangaa mambo yako yanaanza kuharibika. Ndio maana tumejipanga kuhakikisha ndoa yako haiharibiki. Tumejipanga na tunatoa mafundisho usiku na mchana kwenye makanisa mbalimbali, kwenye mashirika mbalimbali, kwenye mashule mbalimbali, kila mahali unatuhitaji. Pia tutakuwasiliana na wewe kwa njia ya simu na kwa njia ya namna yoyote, ili tuweze kukupa vitabu ambavyo vipo, utaweza kujenga ndoa yako, mahusiano yako, ili uzidi kudumu katika upendo, mamlaka ya kimungu na utukufu wa Mungu. Kumbuka, kama mtumishi, kama Mkristo, kama mtu ambaye unataka umpendeze Mungu na usije ukaishia jehanamu ya moto, usije ukavunja mahusiano yako. Mimi leo nakufundisha hichi, kibebe moyoni mwako, kiweke kama kibao kwenye moyo wako na kwenye kipaji chako cha uso. Tengeneza maisha ya upendo. Mpende mume wako, mpende mke wako, wapende watoto wako, wapende majirani zako, wapende maadui zako, wapende watu wote wanaokuudhi. Mimi nakupa uhakika hakuna adui atakayekushinda. Lakini ukianzisha chuki, ukianzisha maneno, ukianzisha mashambulio, ukianza kuwatangaza watu vibaya, ukianza kuwahukumu watu, ukianza kuwanenea watu mabaya, ukianza kujiona wewe ni bora zaidi ya wengine, rafiki yangu, hayo hayatoleta utukufu wa Mungu. Maana maandiko anasema hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Ukisoma Yakobo sura ya kwanza mstari ule wa 20. Maisha yako hapa duniani, kanuni hii ya upendo Ndo tiketi. Ndo maana maandiko matakatifu yanasema, ukisoma kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza 13 anakuambia inadumu imani, inadumu upendo na matumaini, lakini kilicho kikuu zaidi ya yote ni upendo. Maana hata ukiwa nabii kama una upendo, unabii unabatilika. Hata kama uwe unanena lugha hata za malaika, kama hauna upendo, wewe ni upatu ambao haufai. Lakini kama wewe unajitoa, hata kutoa mwili wako kuungua moto, unawasaidia yatima na wajane, kama hauna upendo, wewe unajidanganya. Upendo haupungui jambo, na upendo ndo tiketi pekee Mungu anaitumia. Jifunze kupenda, mwambie Mungu akupe moyo wa upendo, kwa sababu shetani alishindwa kwa sababu ya upendo. Nikiwa na maana gani? Mungu mwenyewe alimtoa mwanawe wa pekee kwa upendo ili afe kwa ajili ya watu wakombolewe. Kwa hiyo ule upendo ulimwangusha shetani. Yesu mwenyewe akakubali kufa ili arudishe kile kilichoibiwa na kwa Adamu. Huo ulikuwa ni upendo. Ndio maana Yesu akasemaje kwamba itakuwa ni upendo wa namna gani mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya marafiki zake. Ndio maana pia tukifuatilia kwenye tathnia na historia tunaona Valentine alikuwa ni mtakatifu Valentine ambaye aliweza kujitoa kwa ajili ya watu wengine waliokuwa wanaonewa, waliokuwa wanalazimishwa wasifunge ndoa, waliokuwa wanalazimishwa kuonewa na wanafungwa wa Kristo. Akawa tayari kupoteza uhai wake kwa kupigwa mawe, lakini pia kwa kukatwa kichwa mpaka kafa, lakini kwa ajili ya kutetea watu. Kwa hiyo upendo, unaona, upendo haupungui jambo. Upendo unakufanya ujenge historia, upendo unakutengeneza uwe nyota, upendo unafungulia milango ya baraka na mafanikio. Na mimi leo nataka anza kujifunza upendo. Acha chuki, acha mawazo mabaya, acha fikra mbaya, acha mawazo mabaya, acha kuwahukumu watu. Ni kweli wamekuloga, ni kweli wamekutendea mabaya, ni kweli wamekulaani, lakini hata ukiwachukia utaongezeka kitu gani? Hapana. Unapomchukia mtu, wewe mwenyewe umechimba shimo la maisha yako, utapata magonjwa, Mungu atakuacha, utajikuta hakuna baraka tena. Ndio maana Mathayo 6:14 mpaka 15 anakwambia msipowasamehe wao makosa yao, na nyie msitegemee Baba yenu wa mbinguni atawasamehe. Lakini Mathayo 7:1 anakwambia usihukumu, usije ukahukumiwa. Lakini pia Mithali inasema adui yako akiwa na njaa mpe chakula, na akiwa na kiu mpe maji, maana kufanya hivyo ni kumkokea makaa ya moto kichwani pake. Kwa hiyo njia pekee ya kumwangamiza adui ni kumpenda, na kumpenda sio kujikomba kwake, bali ni kumsamehe, kumwachilia na kutengeneza mipaka ya amani na kutomhukumu mwanadamu yeyote hapa duniani. Leo anza kuwaombea baraka maadui, anza kuwatamkia baraka wote wanaokuudhi, anza kuwasamehe waliokukosea, anza kusamehe, anza kuomba rehema kwa yote uliyoyakosa, yote uliyotenda yasiyofaa, na kupa uhakika ni kupitia msamaha na upendo Mungu atatenda mambo makubwa kwenye maisha yako. Mungu akupe baraka na neema, akupe neema na moyo wa upendo katika maisha yako yote, in Jesus mighty name. Nataka usiache kututafuta kwa upendo, kutufuatilia, kulike, kushare, kucomment kwa upendo ili Mungu akubariki. Lakini pia usiache kutufuatilia rafiki yangu, kutuma maombi 12 ili Mungu akujibu, akutendee kirahisi. Lakini pia usiache kufuatilia mafundisho, vitabu, ukasapoti Injili, lakini pia ukawa tayari kujitoa na Mungu atakubariki. Naamini watu wote waliojitoa wamebarikiwa, walionunua vitabu wamebarikiwa, waliofuatilia mafundisho wamebarikiwa. Mungu akupe neema isiyo ya kawaida kuanzia leo mpaka milele, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.